Mtazamaji, moja kwa moja ni kwamba mwanaharakati Ndiangui Kinyagia aliyekuwa amedaiwa kutekwa nyara miezi kadhaa iliyopita, leo mahakama ya Nairobi imemwondolea mashtaka na kukiri kuwa Ndiangui hakutekwa nyara ila alijificha kwenye akihofia usalama wake. Akimtetea mteja wake, wakili Martha Karua ameielezea mahakama kuwa Ndiangui alitoweka nyumbani na kwenda mafichoni kwa hofu kuwa alikuwa akitafutwa na maafisa wa usalama, ila baadaye Ndiangui alijisalimisha mahakamani na kukiri kuwa hakuwa ametekwa nyara kama ilivyodaiwa. Mahakama kupitia Jaji Chacha Mwita hatimaye imekubali ombi hilo na kuondoa kesi iliyokuwa ikimwandama Ndiangui Kinyagia. Isitoshe, Jaji Chacha Mwita amesema kuwa Ndiangui hafai kujiwasilisha na pia kudhalilishwa kwa njia yoyote.
Taken into account the second petitioner's concerns that led to his disappearance. He went into hiding for fear of his life, and the steps taken by the second petitioner were not, in my view, extraordinary. The police have therefore no reason or authority to frustrate or torture anyone, including the second petitioner, and should be reminded of the constitutional command that they have to act to the highest standards of human rights.